Tuketi watu wa Mungu, tuketi. Inapendeza, si ndio wapendwa? Unatamani maisha yawe haya haya, hakuna kwenda darasani, haya haya. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na kipengele kinachosema habari ya mambo yale matatu, tukapewa kichwa cha conquer, kichwa cha establish, kichwa cha flourish, na tumetembea tukitafakari mambo kadha wa kadha, na mstari wetu wa msingi kama utakumbuka vizuri ni kitabu kile cha Hesabu, si ndio? Hesabu ngapi? 33 na mstari ule wa ngapi? 50 mpaka 56. Na wewe unayependa kufundisha basi ni vizuri kila ukiwa unafundisha usome ile mistari ambayo umepewa, kwa sababu jinsi ambavyo umeelewa jana, leo Mungu anakuelesha vingine tena. Amen. Tusome sasa, twende wote pamoja mstari ule wa 50. Kisha Bwana, tuko mimi tu na mchungaji tuliosema. Haya, Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka 56. 1, 2, 3, mwisho 7, 4, 5, 6, 7. Tusome. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka. Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake. Mtarithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Mstari wa 55, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo. Sasa tumeangalia mambo mengi sana. Hakuna mistari ambayo ni dhaifu kutoka kwenye neno la Bwana. Kila mistari imejaa na imeshiba. Roho Mtakatifu anatufundisha. Na mimi nimemwambia baba mchungaji nikasema mistari ambayo Mungu amekuongoza kuchagua ni mizito kutokana na vile vipengele vyetu vitatu. Na angalia hapa kwenye hii mistari, moja ya mambo yanayosemwa hapa, Mungu anasema na Musa awaambie wana wa Israeli kwenye eneo wakienda kuvuka kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo ni mtakapovuka, anasema mtakapovuka. Kwa hiyo ndani yake kuna muda. Kuna vitu ukijaribu kuvifanya upande huu haviwezekani. Huo upande unaokuja, huo wakati unaokuja, mnapokwenda kuna majukumu. Kuna majukumu sio ya kukimbilia, ila yako kwenye wakati. Tuko pamoja? Anasema mtakapovuka, mkifika pale, kuna vitu Mungu anataka uvifanye baada ya kuona umelia sana mwaka 2024. Unapoingia 2025, kuna mambo anakuelekeza kwamba 2025 kuna vitu nakupa vikubwa tu. Lakini usiende kienyeji. Nenda ukijua kwamba wako wanaokaa, wako, angalia hao watu, Mungu anasema wenyeji kwa lugha nyingine, wamezoea, wana mifumo yao. Yaani kuna maisha unaenda 2025 yanakuwa kama kawaida, lakini Mungu anakuambia ukienda huko wewe isiwe kama kawaida, yawe majira mapya kwako. Amen. Kwa hiyo ndani yake ukisoma hii mistari utaona Mungu anawaambia wafukuze hao watu, ondoa hivyo vikwazo, shughulika na hivyo vikwazo, kwa sababu hiyo nchi, huo mwaka nataka ukae. Mungu anakuambia ondoa hivyo vikwazo, vishughulikie hivyo vikwazo. Anasema nguvu au vikwazo hivyo vitu vinavyokuzuia, vingine sio vya kawaida, ni vya kiroho. Anawaeleza siri kwamba hapo kuna mawe Wamechora sanamu. Kwa lugha nyingine, kuna madhabahu, kuna vikwazo ambavyo vinakuzuia. Unaweza kuwa umeng'ang'ana miaka na miaka, mbona hakuna kustawi? Mbona hakuna kuteka? Mbona hakuna kumiliki? Lakini wakati mwingine Mungu anasema kweli unatumia akili, kweli una bidii, lakini kuna majira ambayo lazima usimame kiroho. Amen. Na Mungu akubariki kwa jitihada hii ya kuja mpaka kwenye mkesha huu. Haleluya. Ndani yake unataka kuona unapambana kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo Mungu anawaeleza kwamba shughulika na sanamu. Hao watu, hivyo vizuizi vyako vina nguvu za kiroho. Ingekuwa ni mimi napita pale naona yale mawe yamechorwa, ningeona tu ningesema hii ni art, alafu naondoka. Lakini kumbe kulikuwa kuna nguvu ya kiroho. Tafsiri yake nini? Kuna vitu unaweza kuwa unaviona unafikiri vya kawaida, lakini vina simbo ya kiroho. Nilifika nyumba moja tulikuwa tunaombea mtu. Sasa tumeomba, tumeomba, tunaona pagumu. Unajua kuna mahali unaingia kuomba unasikia pazito. Sasa unajua nikaanza kuzunguka macho yangu nazungusha hivi. Nikaangalia ghafla pale kwenye mlango nikaona kuna kama pembe hivi. Wewe unaweza kusema decoration. Lakini ile pembe nikamuuliza ile pembe ya nini? Akasema toka babu na babu ile pembe ni ya kwetu. Yaani mtu akifa yule ambaye alikuwa na ile pembe anapewa kijukuu, anapewa, anakabidhiwa. Ni simbo ya kuonyesha namna fulani. Alafu wanavyoelezea historia yao ni ya zamani mno. Mtu alichinja ng'ombe wakatambika, alafu wakaagiza wajukuu wao wanapewa mfano. Kwa hiyo tukaanza kuomba dhidi ya ile changamoto ambayo ilikuwa inasumbua yule mtu, kuvunja na kutenganisha roho ambazo zinafuatilia vizazi vizazi. Ndugu huyu anafunguka, nguvu za giza zinalipuka hapo. Lakini unaweza kusema hizi ni decoration. Sasa sio kila decoration, sio kila pembe ni mapepo. Toa, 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 mimi nipo hapa mpendwa. Utakwama. Si unaishi na Roho Mtakatifu, si ndio wapendwa? Tulia huku, tulia ndani ya moyo wako. Mungu atakuonyesha hii signal kuna shida, si ndio? Kwa hiyo usije ukagombana na nyumba za watu kumbe mpangaji. Mimi kuna nyumba nilihamia, alafu pale mlangoni nikaweka msalaba. Mimi huwa na misalaba, kwa hiyo naweka pale mlangoni, chumbani msalaba. Ile neno nasema msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwetu sisi nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nikaweka msalaba. Mwenye nyumba akanipigia simu. Bwana mchungaji, naona unataka kufanya nyumba yangu kuwa kanisa. Nikamuuliza vipi? Nikamwambia kwani vipi? Nikajiuliza sana. Watu wamepita hapo wameniambia mlangoni umeweka misalaba misalaba. Sasa umetupangisha jamani. Alafu tunalipa ada kwa miezi 6 au mwaka. Alafu tunalipa tumekaa mwaka wangapi? Msalaba unamsumbua. Tukafuatilia, kuna vitu vingine vilikuwa vigumu mwanzo wakati tunafika pale. Kumbe walikuwa na mambo yao. Sasa ile simbo katika ulimwengu wa roho kwetu ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kila msalaba ni msalaba. Kuna mwingine umetoka kwingine. Mnaopenda misalaba mpo? Kuna misalaba mingine sio. Kwa hiyo ukipata msalaba uombee, achilia damu ya Yesu. Amen. Tutoke hapo. Lakini nataka nikueleze hapa, Mungu anasema na hawa watu. Alafu nataka uone kitu ambacho ni cha kipekee sana, mimi nimekipenda. Mstari wa 53 anasema nanyi mtaishika hiyo nchi na kuimiliki. Huwezi kumiliki usiposhughulika na madhabahu. Unaweza kukwama. Huwezi kuwa na nguvu usipokuwa na nguvu ya kiroho. Uwe vizuri kichwani, utukufu apewe Bwana. Uwe vizuri pia kiroho. Amen. Lakini pia mstari wa 54 anaeleza nanyi mtairithi nchi. Kwa hiyo mkishughulika na madhabahu hizo, mkijua mnachotakiwa kufanya, mtarithi, mtagawana share mpaka familia yenu. Kwa hiyo kusimama kwetu tuliangalia kunategemeana pia na sisi tunavyosimama na familia itastawi. 55 anasema hivi, usipofanya hivyo, usipofukuza hao watu, anasema hao watu watakuletea shida. Mungu zamani alivyoshughulika na uovu, Mungu alikuwa anaua kabisa mpaka mtu anamfuta kabisa. Si mnakumbuka kuna watu wanaitwa wana wa Akani, si ndio? Akani aliyeiba vitu vya madhabahu. Mungu alipomtafuta Alimaliza yeye na jamaa zake. Mfuatilie Mungu alivyomweka Sauli awe mfalme. Mpango wa mfalme, mimi nikiwa mfalme, watoto wangu na wajukuu zangu wote wanakuwa wafalme. Sauli alivyokorofisha, Mungu alimfuta na kizazi chake hakitakuwa wafalme tena. Akatoa mtu mwingine mahali pengine anaitwa Daudi, akashika nafasi. Mungu anataka vitu vyake vitunzwe. Usipotunza vitu vya Mungu, unamkosea sana Mungu. Mimi kusoma, wewe kusoma, mbingu imegharimika sana. Wewe kupokea wokovu, Mungu amegharimika sana, hata akamtoa mwanawe pekee yake. Kwa hiyo usicheze na wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Nimesikia mtu mmoja anasema cheza na mishahara, usicheze na kazi. Kwa sababu kazi ndio chanzo cha nini? Cha mshahara. Si ndio? Sasa wewe unacheza na wokovu. Usicheze na wokovu. Mtu asicheze na wokovu wako. Umepatikana kwa damu. Amen. Kwa hiyo hapa anasema, lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakaowasaza, yani watakaobakia, watakuwa kama sindano machoni mwenu. Macho maana yake utapoteza maono. Kuna watu wamesoma hawana maono ya kiroho. Hawasikii Mungu anataka nini kwenye maisha yao. Mtu ana kila kitu, anapewa hata mtaji, yani anabaki tu kujumlisha jumlisha, hakuna anapokwenda. Nini? Kuna picha. Ili uweze kufanikiwa, tunahitaji pia picha ya kiroho. Macho yanawekewa sindano, ina maana hatuoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu Mungu amesema jitenge nao, wafukuze, wewe unakaa nao. Kuna watu Mungu anataka msalimiane tu, hakuna haja ya kuchangamana nao tena, wanakuvuruga. Ishia kuwasalimia. Amen. Kuna watu ishia mnafanya nao kazi basi. Lakini Mungu anasema pia hawa watu watakuwa shida kwenye mbavu zako usipoondoa. Tafsiri yake nini? Miba ubavuni mwenu. Ubavu. Ubavu ndio unaficha huku vitu vya ndani, si ndio? Ndio ulinzi. Ni ulinzi. Ina maana utakosa ulinzi. Utakosa ulinzi. Kwa nini utakosa ulinzi? Hawa watu watakuwa wanakuumiza, wanakutoboa. Hivi unajua kuna urafiki ambao unakuja kutuua. Mtu anasema ningejua, kumbe wewe nyoka, kumbe sumu. Ulimpeleka kwanza kwa Bwana. Dada mmoja alikuwa analalamika, mchungaji, mimi kabisa huyu kabisa alikuwa ndo anatembea na nani wangu. Ilikuwaje? Mimi niliona shosti kabisa. Sio shosti. Unaanza wapi na shosti huyo? Anaweza kukuumiza, ukakosa ulinzi. Tuko pamoja wapendwa? Sasa tulitoka hapo, tulikuwa kwenye vipengele fulani, nikawa nakwambia mambo yatakayokusaidia ili kukonka, ili kuestablish, ili kuflourish, si ndio? Tulisema mambo mengi, lakini nikuongezee jambo lingine. Jambo lingine, ifahamu na uzingatie thamani ya maombi ya kufunga. Fahamu thamani ya maombi ya kufunga. Zingatia maombi ya kufunga, ni kitu muhimu sana kwenye maisha yako ya kumiliki, kutawala, kustawi. Ni kitu cha muhimu sana. Kwanza, umuhimu wa maombi haya yananyamazisha nafsi yako yenye kuhangaika. Amen. Kwa mfano nasema tutaenda kula saa 6, tutaenda nini? Maratiba mengi ukiangalia ni kwenye maisha yetu. Na ratiba nyingi hata ukiwa nyumbani, wewe unakaa nyumbani, ratiba nyingi ulizonazo ni kuhusu kula. Tuko pamoja? Kweli kabisa. Kweli. Kwani unasoma ili nini? Si pia ule, unasema nifanikiwe. Ili ule uwe na uhakika wa ugali. Si ndio? Ukikuzidi unawagawia na wadogo zako. Lakini karibu kila kitu tunachokifanya ni kula. Kula kumekuwa kama simbo ya maisha. Kula. Mpaka Mungu aliweka kwenye sala. Sala ile ya Bwana ina chakula. Kipo. Muhimu. Alafu Mungu akasema maneno magumu sana. Tumbo kwa chakula, chakula kwa tumbo, lakini vyote vitatoweshwa. Lazima uipe tumbo haki yake, lakini utatoweshwa wewe na tumbo lako. Fuatilia vizuri. Chakula kiliwafanya watu, Yesu alivyonyanyua ile mikate michache na samaki, wamfuate Yesu kila eneo. Yesu akamwambia, kwa sababu niliwapa msosi. Haya, rudi, rudi, rudi. Chakula.
Mimi nakumbuka shuleni, kama wewe umesoma kama mimi nimesoma Mwananyamala Kisiwani. Yaani hapa hapa born here here. Sasa nakumbuka mtu anaenda ananunua baba muogo. Muogo. Alafu anatembea hivi, watoto wote tunamfuata, ana muogo mmoja. Alafu anapotukatia kidunyu, kidonchu anatupatia, lakini tunamfuata. Siku hizo zamani hizo tulikuwa tunasema leo nakula vitu. Vitu vyenyewe vipi? Miogo miwili mitatu. Bwana asifiwe sana. Chakula. Mwenzetu Danieli alishinda, si ndio? Alishinda chakula. Akasema hicho chakula hapana, nipeni chakula hiki, sitaki tamaa. Kwa narudi hapa. Fahamu na zingatia thamani ya maombi ya kufunga. Kuna siku ukifunga unasikia njaa mpaka unashangaa. Lakini siku ya kushinda njaa kawaida na ratiba zako, saa 7 hatujala, saa 8. Wangapi hapo wanapitiaga changamoto hiyo? Unashangaa, saa 9 hatujala. Lakini ukifunga saa 3 kula Bwana. Bwana atusaidie kanisa la Mungu. Kwa kufunga ni kitu cha thamani, kutiisha mwili. Tunapofunga tunatiisha mwili, tunauambia niko ibadani, nyamaza, nataka kusema na aliyekuumba. Kufunga sio kuacha tu kula. Kufunga kunabadilisha mfumo wako, hata akili yako, kwa kuwa ndani ya kufunga lazima upate muda wa neno na muda wa maombi. Kwa kufunga ni kuusemesha mwili, nataka kupata muda na Mungu. Amen. Na kama ulikuwa na hela ya kula, sasa tungepita sana huko, lakini kama ulikuwa na hela ya kula, kufunga usiibane ukasema nimefunga, nimefunga, nimeunganisha, hii nimesave nitatumia. Umekosea hapo, ulikuwa hujafunga, umeamua kusave. Kufunga maana yake ile 20 yako, ile 1000 yako ile, ukutana na mtu amechoka hana kitu, unaitoa unampa. Amen. Yaani kufunga pia unaonekana wewe ni mfadhili. Hapo pagumu. Sasa nilifunga nikafunga nikafunga 20,000 hapa. Si sawa sawa. Ukiweza akatoe sadaka. Soma vizuri Isaya 58, si ndio? Na kufunga kuna kutengeneza maisha. Biblia inasema kulegeza vifungo vya uovu, kutengeneza na watu. Biblia inasema kwa hiyo kufunga unatengeneza na watu, na baada ya hapo utakuwa umetengeneza nao. Sio mpaka tukusubirie ukifunga ndio unakuwa mwema. Amen. Kwa hiyo kufunga ni kwa muhimu sana. Unaruhusu akili yako imtafakari Mungu sana. Angalia kitabu kile cha Mathayo 17:21, wale wanafunzi waliposhughulika na mapepo, waliposhughulika na yule mtu mwenye shida wakashindwa. Yesu akasema, wakati wanamuuliza Yesu, vipi mbona sisi tumeshindwa? Yesu akasemaje? Mathayo 17:21. Mathayo umefika? Mathayo 17:21. 1, 2, 3, tusome. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na Kwa lugha nyingine hapo Mungu anaonyesha, Yesu Kristo anaonyesha kufunga ni moja ya gia ya kushughulika na vitu vigumu. Amen. Ndani yake kuna kufunga. Unashughulika na vitu vigumu. Lakini mwingine anaweza kufunga hata kwa ajili ya kutoa shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo vitu vigumu vingine ni katika haya mambo matatu tuliyosema, konka alafu kunini na ngoja nikuonyeshe. Wafalme wa Kwanza 21:9 na 10 na Matendo 23:12 na 14. Tuanze kusoma Matendo 23 uone, alafu tutakusoma Wafalme. Matendo 23 mstari ule wa 12 twende mpaka ule wa 14. 1, 2, 3, tusome kwa jina la Yesu. Kulipo pambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue.
Paulo. Hawa watu wanafunga. Wanasema mpaka tumuue Paulo. Sasa nataka nikuonyeshe kama wewe ufungi, upande wa pili wanafunga. Hao wamefunga. Hivi mnataka mumuue pastor? Kweli ndio kufunga kwenu? Mtu mmoja nilikuta anafanya maombi, tunamchimbua, tunachimbua, tunamzika, tunamzika. Jamani, unamzika mtu mzima. Hawa wanaapa kwamba mpaka tumuue Paulo. Sasa unaona thamani ya hawa watu, wanafunga alafu wana malengo. Kwa hiyo nikupitishe kwenye mstari huu tena. Wafalme wa Kwanza 21 9 mpaka 10. Wafalme wa Kwanza 21 9 mpaka 10. Wafalme wa Kwanza 21 9 mpaka 10. Umefika eh? Wafalme wa Kwanza 21 9 mpaka 10. Huyu ni mama yule Yezebeli. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, umetumtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Huyu mama anatangaza watu wafunge ili wamshughulikie mtu ambaye amesimamia haki ya mali yake. Sasa kufunga hapa kulikuwa kwanza kuwakamata watu fikra zao, lakini pia mbili, kufunga hapa kulikuwa, huyu mama alikuwa ni mtu ametoka Sidoni, wale mnaojua miungu ya baba yake, alikuwa ni mtu wa miungu, familia yake ni ya miungu, Yezebeli mkewe Ahabu. Sasa anawaambia watu mfunge, alafu uweke mashahidi wa uongo ili process tulionayo ifanikiwe, ili mkakati tulionao ufanye kazi, nguvu ya miungu ije tu support. Tuko pamoja wapendwa? Sasa sisi kwetu wakati mwingine ukijua kwamba nina operation nzito, na ili upate support ya Roho Mtakatifu, moja ya njia unapofanya hicho kitu, ukijua nafasi ya kufunga, utaona matokeo makubwa sana. Ndio maana hata tunapokuwa na huduma, mnapoenda outreach kule, mambo mengine, huwa saa nyingine tunaweka watu wanaombea ili mambo yaende vizuri. Unashangaa hata wewe kuna vitu vimebadilika, hata wewe, si mimi, ni ile nguvu, ule upako, kwa sababu kuna watu wamekaa kwenye chumba fulani wanaomba. Bwana asifiwe sana. Ndani yake kabla ya siku mbili tatu tuliwekeana utaratibu wa kufunga. Kuna vitu vya Mungu vinafanyika. Sasa tunapoenda kule kwenye mission, tunashangaa watu wanavyookolewa, tunashangaa jinsi ambavyo wanatusikiliza sisi. Si sisi, ni yule Mungu ambaye tumemuita kabla ya kufika kule. Nakumbuka wakati fulani tulienda mahali kufanya uinjilisti. Mtu mmoja akatuambia, huko hamwezi kupata watu. Watu wako busy wanachota maji, mvua hakuna. Tukasema ngoja tujiandae. Tukajiandaa maombi, kufunga, kufunga, tukaondoka. Tumefika hilo eneo, tunaingia hapo, wakasema wenyeji wameenda kuchota maji, hakuna mvua sijui mwezi. Tukawatuma watu tukawaambia hivi, nendeni mkawaambie kuna watu wataleta mvua mje. Hiyo jambo lilikuwa nataka ujasiri. Nendeni mkawaambie watu wanaoleta mvua wamekuja. Swaga walikuwa zamani walikuwa kuna watu wanaitwa si tekelo, si lamba lamba, si vitu gani. Sasa tukasema sisi tunaleta mvua, tunaye Mungu aliye hai. Kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja, yeye anapiga ile kodi ya kinanda cha hivi pom, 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 kama munishi. Alikuwa pale. Wa makofi, tulikuwa tunapiga makofi. Sasa hivi ndugu unatupigia drums, watu hawapigi tena makofi. Lakini kipindi hicho tunapiga makofi, piga makofi. Kwa hiyo tunapiga makofi, yule wa kupiga kinanda anapiga. Tunaimba, ukichoka huyu anapokea. Tunamwambia Mungu, unaweza kuleta mvua. Biblia inasema tumuombe Bwana anayeleta mvua wakati wa masika, si ndio? Tukamuomba Bwana. Imba, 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 imba.
Nakwambia kwa jina la Yesu Kristo aishie, niko kwenye madhabahu yake hapa. Mara tukaanza kuona wingu, mara mvua ikaanza kudondoka. Watu walitoka kule wakaja kutuangalia. Mji mzima wanasema, kile kijiji wanasema watu wa kuleta mvua. Kwa tulitoka tuna heshima, tunasema ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Lakini huku kuna watu waliyatamia. Kwa hiyo kile kijiji tukipita unaonekana wa heshima. Ukiulizwa mvua imefanyikaje, wewe hata hujui. Ni makofi tu kwa Bwana na sifa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka ule wimbo wa zamani nasema nakuabudu maana wewe ndiwe Bwana, tukuitapo wewe unashuka. Kuna mahali ambapo ukikaa kwenye maombi watu ambao hawakuheshimu watakuheshimu. Kwa hiyo nikwambie, hata kwenye familia zetu wakati mwingine tunaonekana kama vituko. Ni vile tu umeokoka hujasimama kwenye wokovu. Ni vile ambavyo umeokoka hujasimama mbele za Mungu. Na moja ya njia ya kusimama kwa Mungu, uwe na vipindi hata vya kuomba na kufunga. Kuna watu watakuja ndani ya familia kukuuliza, hebu njoo tueleze. Hawatakueleza kuuliza tu kwa sababu ya elimu, watakuuliza kwa kuwa pia una Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Ni heshima kwa Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kufunga na maombi kunatupa ustawi, kunaleta kutengeneza kitu kipya, kutambulisha kitu kipya kama tulivyosema establishment. Lakini jambo la tano, kama tunaendelea vizuri tulikotoka la tano, unaandika basi ni vizuri. Ama la sita, la tunza na fanyia kazi talanta uliopewa. Tunza na fanyia kazi talanta uliopewa, itakufanya ustawi. Andika hicho kitu, kutunza na kufanyia kazi talanta uliopewa. Sasa naposema habari ya talanta, siachi kusema Mathayo 25 mstari ule wa 14. Naomba tusome hiyo mistari. Mathayo 25 mstari ule wa 14. Umefika eh? Tuko pamoja wapendwa? Mathayo 25. Twende 1, 2, 3, tusome. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta 5 nyingine 5. Ule mstari wa 15 umeona ulivyoishia? Hebu tusome pale mwishoni. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Tuko pamoja eh? Yaani huyu alitoa talanta, akaniona mimi Ibrahim anipe 10, mimi Ibrahim anipe 1. Aliniona uwezo wangu. Mstari wa 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida nyingine talanta nyingine ngapi? Mstari wa 17. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja, sasa huyu mpendwa, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale. Mwambie jirani, atakuja bwana. Akafanya hesabu nao. Hapa mahesabu. Bwana hakufanya hesabu peke yake, alifanya hesabu nao. Hii ngapi? Unashika kichwani moja. Twende hatua kwa hatua. Haya, umepataje hili jibu? Nimefukia mwisho wa siku. Tuendelee mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Sasa hapa angalia, ingia katika mengi ni utawala huo, si ndio? Anamiliki. Sehemu nyingine Biblia inasema kwenye Luka akampa mamlaka ya miji 10, si ndio? Tuendelee mstari wa 22. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Hapo mwambie jirani, hapo sasa. Mungu akuponye. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua huyu mtu.
Hivi kama ulitambua, kwa nini ukusema saa ile? Hawa ni walalamishi, walalamikaji. Unajua kuna watu walalamikaji, alafu wakisha haribu. Tuendelee, ndugu mlalamikaji. Anasema, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Ulitambua. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao wa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Biblia inaendelea kusema hapo. Lakini nataka uone hapa, Mungu ametoa kwa kila mtu kwa uwezo wake. Ina maana kuna familia natokea mimi tofauti na yako, lakini kwenye ile familia Mungu anataka nifanye yale anayotaka nifanye, heshima yake ionekane. Kuna vitu nisipofanya mimi nitakuwa nimemkosea Mungu na hata mwisho wangu ni mbaya. Lakini naangalia hapa mimi kwa lugha nyingine nikawa namtazama huyu mtu, labda alikuwa anataka apate 2 au 3, akujihesabu kwamba yeye ni wa talanta moja. Kuna mtu anaweza akawa miaka yote anasema, nyinyi bwana, nyinyi ndio mmeendelea bwana. Yaani yeye anaangalia wenzake tu, yeye haoni kwamba kuna kitu Mungu ameweka kwake. Ndio maana siku hizi watu wamegundua, wanasema jitafute mpaka ufanyeje, ujipate. Kuna vitu Mungu ameweka kwako. Yaani wewe unaona ni wakukosa tu. Alafu siku zote mtu anayelalamika anadunisha na kufifisha uwezo Mungu aliyoweka ndani yake. Haufanyi kazi ule uwezo. Huyu mtu anaweza kuomba, lakini kila mara anategemea watu. Anza tu sema, Baba Mungu mbinguni anasikia, atakupa katika jina la Yesu. Alafu atakupa neno lingine, baada ya mwezi hutakuwa huyu ambaye uko leo. Na kwa maombi unayoomba utaenda viwango. Usifikiri kuomba kunahitaji kama labda dada alikuwa anaomba hapa anaomba, unasema huyu maneno anatoa wapi? Kuna mtu mmoja akasema hivi maneno mnayatoa wapi? Mimi mara kwanza kabisa kwa mambo haya ya kuokoka nilikaa nyumba kama hii, Pentecost wanasali pale hapo jirani. Kwa hiyo wanaomba, wanapiga makofi. Mmoja akanichukua akasema njoo njoo, nikaingia kule. Zamani sana mdogo. Wanaomba, nikawa natazama hivi wanapata wapi maneno? Yaani naangalia. Mimi nasema tu Mungu nishamaliza. Mwisho wa siku nikawa nasikia shida kukaa pale. Na yule mtu alikuwa mwaminifu. Kila ikifika wakati wa maombi wananifuata, mtoto njoo tunaenda. Lakini ikifika kule nasikia kama naumwa, nasikia kama homa. Wao wanaomba tu, wanaongea tu. Wanapata wapi maneno? Kumbe kukereka ndio mwanzo wa kufanikiwa. Kuna mtu akikereka anatoka nje. Baki hapo hapo. Kuna vitu unajengeka. Hata shuleni tunasomeshwa, tunafundishwa vitu vingine hata uvipendi. Mwalimu mwingine tu akiingia tu ushachukia. Lakini mwisho wa siku lazima ufanye pepa. Mimi nakumbuka mwalimu mmoja wa hesabu wakati tunasoma alikuwa maeneo fulani hivi. Akasema hii ukikata hii 2, ukikata hivi 3. Sasa mwalimu ametuziba tumuone. Nikasema hesabu kazi jamani. Nikasema sasa hivi naenda kuziendea tuition. Nikaziendea tuition, nikija natoka tuition naona nimeelewa elewa. Nikija mwalimu anafundisha hii kata hii 3, hii kiti. Mwalimu akaendelea akaendelea. Anapita na rekodi ule mfano wote, naona hapa sasa mpaka mfano nimeurekodi vizuri, nimeuelewa. Swali likija narudia ule mfano patupu. Nikasema sasa hesabu, Mungu nisaidie. Nitakueleza baadaye ilikuwaje. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikueleze kikubwa hapa. Mungu akuponye, usiwe wa kulalamika. Kuna uwezo ameweka ndani yako, na huo uwezo alioweka ndani yako ukiutumia vizuri utapewa kibali na kuwa mtu wa juu sana. Kile alichokuwekea. Ila usitaki kujifananisha na mimi. Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Familia yako ni ya kwako, ya kwangu ni ya kwangu. Na jinsi ambavyo familia yangu ilivyo, Mungu ndio amenidesign nikae pale nishughulike na changamoto za ile familia.
Hao wameoana, they are lovely couple. Ongea hata Kiingereza, wana changamoto zao. Na we Mungu akupe wa kwako wa kufanana naye, utashangaa maisha yanaenda. Bwana asifiwe sana. Usilalamike, huyu jamaa ana talanta moja, anamsema Mungu vibaya. Bwana atuponye. Amen. Jambo lingine, andika hili la mwisho, afu tuingie kuomba. La mwisho, tumia maombi ya usiku ili kukusaidia kumiliki, kutawala, kustawi. Tumia maombi ya usiku. Tumia maombi. Yaani pata nafasi ya kuomba hata usiku ili kutawala, ili kumiliki, ili kustawi, ili kushinda. Tumia maombi ya usiku ili kutambulisha Mungu alichokibebesha ndani yako. Nimechukua pointi chache tu hapa wakati natafakari pointi hizi. Pointi chache tu. Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, unajua usiku, yani kuna usiku na mchana. Kibiblia asubuhi saa ingine inachanganywa na mchana. Tuko pamoja? Ehe. Lakini usiku saa ingine inachanganywa na jioni. Yaani kuna mwanga, kuna giza. Kwa hiyo lakini usiku ndio unaozaa nini? Asubuhi au mchana. Amen. Mtu anayepata nafasi ya kuomba, unaweza kuomba mchana sawa, unaweza kuomba usiku sawa, lakini nataka kusema mtu anayepata nafasi ya kutenga muda wa kuomba usiku, huyu mtu ana kitu cha ziada tena. Yesu anawaambia wanafunzi, hamkuweza kukesha nami walau saa moja. Umeelewa maana ya maneno hayo? Yaani hamkuweza kujitoa. Ulikuwa ni usiku mchana? Ulikuwa ni usiku. Kila akija anakuta wamelala. Wamezidiwa. Kwa nini wamezidiwa? Asubuhi, toka asubuhi wamekumbana na changamoto, mara wanaenda hivi, mara wanaenda hivi, vurugu vurugu. Yesu anajisikia uchungu. Ule usiku hakulala. Na ukiona mtoto wa Mungu umelala saa 2, alafu umeamka saa 2 asubuhi, jiulize. Sasa nimelalia upande mpaka unauma. Jiulize kuna shida. Hata washroom hujaenda. Siku nyingine unaweza ukaachia jambo baya. Lakini nataka nikwambie hivi, Yesu anawaambia hamkuweza kukesha pamoja nami. Ina maana mimi ninakesha. Kukesha manake sio kutokulala, kuwa active. Hata ukilala usiku uwe active. Yaani hali ya kiroho inaendelea ndani yako. Mama mmoja alienda kufanyiwa operation. Wamempiga maganzi yale sijui manini, alafu wanajua amepoteza, hajielewi. Yule mama walivyoanza tu, ni mtu aliyekuwa ameokoka, wanamfanyia operation, wanaanza kuona mdomo unacheza, cheza, cheza, cheza. Wanamuuliza, mtu mmoja akamuuliza, huyu mama, akamuita ndugu yake, huyu mama ameokoka? Akasema ameokoka. Yaani ingawa amelala lakini yuko active kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa kupitia yeye Mungu alikuwa anafanya operation pamoja na wale watu. Mungu akujalie hata ukiwa umelala uwe hai kiroho. Bwana asifiwe sana. Nataka nikueleze kitu. Maombi ya usiku yanabadilisha asubuhi yako, yanabadilisha siku yako, yanaleta umiliki wa mtaa wa eneo ulilonalo. Kwa mfano, angalia Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Tusome Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19. Kumbuka tunazungumza habari ya conquering, tunazungumza habari ya establishment, tunazungumza habari ya flourish. Angalia Maombolezo sura ile ya 2. Umefika mtu wa Mungu? Mstari wa 19. 1, 2, 3, tusome. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wazimiao kwa njaa, mwanzo wa kila njia kuu. Umeona hayo maneno? Anasema hivi, huko nje watoto wako. Sasa hapa Mungu anamsemesha Israeli. Anamsemesha mtu ambaye anapenda kuombea taifa. Anamsemesha mtu anayebeba familia yake. Anasema hivi, inuka, amka, hali ya huko nje, hali ya familia yako imevurugika. Wewe unalala mpaka saa hizi? Inuka useme kitu.
Huyo mume, huyo mke, kuna vitu natarajia. Inuka kwa ajili ya watoto wako. Mwambie Bwana, wanahangaika, wanakosa chakula. Inuka. Kwa hiyo simama huo usiku ili kwa lugha nyingine utengeneze asubuhi yao. Amen. Kwa hiyo maombi ya usiku yanatengeneza asubuhi, yanatengeneza mchana. Kuna upinzani mwingine tunakuta watu, mtu mwingine akaniambia, mchungaji, nimefika kwenye duka langu nimekuta kinyesi pale. Walikiweka saa ngapi? Nimefunga mimi saa 12, nikafunga, nikaondoka. Nimekuja nimefungua saa 12 asubuhi. Si wameweka usiku, usiseme tu. Na kinyesi maana yake wakikuwekea, maana yake usifae, ukataliwe, uwe najisi. Unafagia kienyeji, unashangaa wateja hawaji. Swala sio kufagia kienyeji, fagia pia katika roho. Achilia damu ya Yesu ilete tena kibali. We usiku wote, hiyo ndio biashara iliyokuweka mjini. Hayo maisha ndio amekuweka mjini, ndio amekuweka unaheshimika. Halafu unalala mpaka kulala. Hupate hata nafasi. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mwingine mnalala nyumbani, yani mnalala mkiamka unasikia huyu kashiba, kashiba. Umeshiba nini na wakati jana umekula saa 2, umeshiba nini? Kumbe umelishwa usiku. Na watu wanakula. Wengine mkilala unaona wewe sasa wewe, si muda wa kulala, ng'ombe si ndio anacheua, wewe mbona? Kumbe watu wanalishwa. Analala saa ngapi? Mfuatilie huyu mtu. Akilala ndio amelala, hakuna hata maombi. Wakati mwingine hicho chumba chako, inuka omba. Inuka zunguka nyumba hiyo. Amen. Mimi nimewafundisha watu pale baba nyumbani kwangu. Hizi huduma hizi unarudi saa ingine umechoka. Nimewafundisha mpaka wale vijana unakuta wanaombea nyumba. Nikirudi nyumbani nasema baba tumeomba. Baba tumezunguka. Leo tumezunguka mara 7. Sasa yes, nazunguka. Mbona kanisa tukianza kufungua tunazunguka, si ndio baba? Tunazunguka. Kwani tunazungukaga? Ile miguu ya watumishi wa Mungu inazunguka. Ni mizuri kama nini miguu ya weneza habari njema. Kuna tunatiisha ufalme wa Mungu unadhihirika pale. Kwa wakati mwingine unapoomba hivyo unashangaa hata kichwa huelewa unafunguka. Wewe umeingia darasani ndio uliookoka, mbona usemi kitu kwa Bwana juu ya hilo darasa? Anza wewe. Amen. Anza wewe. Kuna namna ambavyo utapata kibali, kuna namna ambavyo vitu vitafunguka. Kwa hiyo nikwambie mambo machache muhimu ya kuomba usiku. Ngoja nikwambie. Kwa nini uombe usiku? Andika, kwa nini uombe usiku? Kwa ajili ya asubuhi. Nimekupa mfano mmoja kwamba kwenye Maombolezo 2:19 Biblia inazungumza kwamba unatengeneza maisha ya watu. Unatengeneza maisha ya watu. Lakini pia usiku ni wakati ambao hatujui nini kinaendelea kwa jinsi ya kawaida. Hatujui nini kinaendelea. Na adui anajua na sisi tumelala. Wakati mwingine hujui kinachoendelea. Adui anajua sisi tumelala. Ngoja tusome Waamuzi 16 mstari wa 2 na 3. Alafu tutaona kama tukimaliza point hiyo tupate nafasi ya kuomba. Waamuzi 16 mstari wa 2 na 3. Mnamkumbuka Samsoni? Haya, mstari wa 2 na 3 tutasoma katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Waamuzi 16. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani akavichukua hata kilele cha mlima unaokabili Hebron. Angalia hapa. Bwana asifiwe. Geukie jirani, mwambie uko macho. Mwambie nakujali. Mshike kidogo, mwambie mshike kwa kumuonyesha kumjali. Au ameweka kibao no disturb. Bwana asifiwe sana. Sasa Samsoni, Biblia inasema aliviziwa, alikuwa anaogopeka, alikuwa shujaa. Tunajua sisi mwamuzi, si ndio? Alikuwa shujaa. Na walimvizia wakajua usiku amelala. Kuna watu wanajua huyu mchana hatumpati, yuko smart sana.
Sasa usiku sio usiku tu, ni usiku ambao mtu amechoka. Usiku tafsiri yake nyingine amechoka, wala atilii maanani kwamba vita vinaendelea, amejibwaga tu, amejiachilia, ndio usiku tafsiri yake hapa. Kwa hiyo lakini Samsoni kwa kuwa ni mpambanaji, wao wamemvizia, hawajampa taarifa, usiku akaamka. Halafu akaamka akaenda kwenye lango. Wa baba, Bwana asifiwe. Kuna mtu analala ndani mwanaume mpaka asubuhi. Sisi wafugaji, unakuta ndani kuna fimbo au kuna sime au kuna panga, hata kama hujui kuirusha, lakini vipo ndani. Kuna mwanaume analala hata kufunga milango, unarudi nyumbani likizo, hata kufunga milango, milango inalala wazi mpaka mama afunge. Geukie jirani mwambie ayuyuyu. Yeah. Yaani unalala hivyo. Mama asipofunga milango hatufungii milango. Ni hatari sana. Sasa Samsoni akaamka usiku. Alipoamka, mimi hapa sisemi machale, nina uhakika huyu alikuwa mnadhiri wa Mungu, si ndio? Roho Mtakatifu alisema ndani yake, kwenye malango wamebana pale. Alafu wale watu wakalala, walikuwa wametega labda saa 9 ndio tutamkomesha. Yeye akaamka mapema usiku huo. Alafu akaenda akabeba lango. Sio mlango huu. Mji una malango. Akaenda akabeba malango. Ina maana alikuwa na nguvu sana. Alafu akaenda akachukua akatupa mlimani. Jamaa wanashtuka, wanakuta malango hayapo. Unajua malango tafsiri yake nini? Ni maeneo wanaingia na kutoka watu. Maeneo watu wenye kumiliki wanaamua mji ukoje. Kwa hiyo wale watu walikaa kwenye malango ili kuamua kwamba Samsoni tutamuua, tutadhibiti huu mji. Kwa hiyo Samsoni akaondoa vidhibiti vyao. Ina maana yeye ndo akajulikana ni mwamba. Achana na haya maneno vijana wanaitana mwamba. Mwamba wa nini? Hakuna chochote. Mwamba huna hata Yesu. Mwamba hauna hata maombi. Mwamba unalala saa 12 mpaka saa 12. Hakuna. Mwamba lazima usimame na Yesu aliye hai. Haleluya. Tuone ukiomba. Tuone saa nyingine hata ukikatisha hapa mtaa, unaambiwa vipi unafanya jogging? Unasema nafanya jogging lakini naombea chuo. Sisi tumeitwa kutawala. Baada ya muda chuo kitanyooka. Watu wanasema intake ile ilikuwa inasimama na maombi. Tunaona hata uwepo wa Bwana umebadilika hapa. Kuna vitu vya tofauti hapa. Kwa nini? Watu wanaomba. Mimi nakumbuka wakati tuko chuoni kule Makumira, usiku tunaamka saa 11, saa ngapi tunaamka, kama yale maombi mnaofanya hapa yapo pia chini. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa maombi, nagawa maombi, nagawa maombi. Mtu mmoja anasema Mungu atakulipa tu, na naona amenilipa. Haleluya. Mungu atakulipa. Fanya kitu, kama hakitatokea kwako kutatokea kwa vizazi vyako. Fanya leo. Haleluya. Inatosha. Maombi ya usiku, na nitakuombea. Wewe unasema natenga mpaka alarm, lakini nalala bado. Nitaomba kwa ajili yako. Mungu akusaidie kuamka. Natengeneza tabia ya kuamka, lakini usikae muda mrefu wa kudisturb ratiba yako ya asubuhi ya shule. Hata nusu saa pata nafasi. Amen. Amen. Tusimame. Mgeukie jirani mwambie utalala mpaka asubuhi. Huwezi kumiliki na kutawala kama unalala lala. Biblia inasema usingizi wa kibarua ni mtamu. Yaani huyu mtu anapata hasara. Nitakuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Mwokozi wangu
Kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
kuinulia na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Mwokozi wangu na kuinulia macho
kuinulia macho yangu na kuinulia juu, kuinulia Kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Baba, Baba na
kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
kuona kuinulia
kuinulia
macho,
macho yangu na kuinulia juu,
wewe unaweza
kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
macho Baba, una kuinulia
kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
utukufu una wewe
kuinulia macho yangu na kuinulia juu,
Baba, una kuinulia
kuinulia macho yangu na
kuinulia. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nina talanta umenipa kwenye maisha yangu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, eneo la familia, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, eneo lililoniweka shuleni, chuoni. Ninakuja mbele zako, ninakuinulia macho yangu, imani yangu kwako. E Bwana, unirehemu mahali ambapo nimetembea kwa udhaifu. Nirehemu Bwana, nilipolalamika, niliposhindwa kutafuta talanta yangu, nikaishi kama wengine, nikasahau kufanyia kazi yale ambayo ulitaka niyafanyie. Nirehemu Bwana, nisamehe Mungu mwaminifu, kwa jina la Yesu. Niliposhindwa kuomba, niliposhindwa kufunga, mwili ukanishinda. E Bwana, leo ninakuja kwako, nirehemu Bwana. Yako mambo magumu, yako mambo ambayo yamehitaji maombi ya kufunga. E Bwana, niwekee hiyo tabia ya kuomba na kufunga kwa wakati na wakati, kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele za uso wako Bwana wa mabwana, kama ambavyo katika Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka 56 neno lako limesema, tusipowafukuza hao watu watakuwa sindano kwenye macho. Umesema Bwana, tusipowafukuza hao watu watakuwa miba kwenye mbavu. E Bwana, kuna mambo ambayo ulitaka nifanye sikufanya, nikapata uharibifu, nikapata shida kwenye macho ya kiroho, kwa kuwa hao walioachwa wameharibu maono yangu, wameharibu hatua zangu. Leo ninaomba rehema, leo ninaomba toba. E Bwana, nilioacha na madhabahu zao wamekuwa mwiba kwenye mbavu zangu, nimekosa ulinzi, nimekosa hakika. Nirehemu Bwana, nisamehe Bwana wa mabwana, ni kwa sababu ya makosa yangu kuto kuondoa hao watu, kwa sababu ya makosa yangu. E Bwana, sikujua kwamba mawe, sikujua kwamba madhabahu, sikujua kwamba sanamu zile ni madhabahu zao. Baba, kuna vitu niliviona nikafikiri ni vitu vya kawaida, kumbe vina ishara za kimadhabahu, zina ishara za kiroho, ili kunizuia, ili kuleta ugumu. Ninasogea mbele zako, ninaileta familia ya baba yangu, familia ya mama yangu, naileta mbele zako, ili Bwana Yesu wewe umiliki, wewe utawale, wewe uniongoze, ufalme wako ustawi. Ninaileta familia ya baba yangu na mama yangu, madhabahu zozote zilizojengwa hapo kwa kuonekana, kwa kutoonekana, ninaleta nyumba yetu, mahali nikaapo, madhabahu zozote zinazoonekana rohoni au mwilini, Baba, ninazileta kwako. Vyovyote ambavyo kama mawe ya kuchora, kumbe ni madhabahu, kumbe ni nguvu.
za miungu ile. Baba, ninaleta hilo eneo madhabahuni pako, ninaangusha kazi zao, ninabatilisha mipango yao, ninafuta nguvu zao kwa jina la Yesu, ninavunja ajenda zao kwa jina la Yesu. Ombea eneo la baba yako, eneo la familia yako, ombea. Tunapotaka kumiliki, tunapotaka ustawi, liombea hilo eneo, liombea eneo, ombea asili ya kwenu, ombea hilo eneo, ombea ukaapo. Haribu kazi za adui, haribu vitu ambavyo yamkini tunaona vya kawaida, lakini ndani yake kuna vitu vya kiroho. Haribu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, haribu kazi za adui kwa jina la Yesu Kristo. Vyovyote ambavyo Bwana, vingine Bwana tumetamani kuvuka, wadada hao wametamani kuvuka, msichana huyu ametamani kuvuka, kijana huyu ametamani kuvuka, lakini ndani yake kumekuwa na maagano, ndani yake kumekuwa na vitu vigumu, ndani yake kumekuwa na shida. Baba, tumetamani kubadilika. Bwana, watoto wa kike wametamani kustawi, watoto wa kiume wametamani kustawi, lakini kumbe kuna vitu vinaonekana ni mawe, kuna vitu urithi, hata urithi. Bwana, kuna vitu vigumu, tunavikemea hivyo vitu, tunaviharibu hivyo vitu kwa jina la Yesu, tunaviondoa. Vingine Bwana ni ibada za sanamu, vingine Bwana vimevuruga mfumo wa uzazi, vingine Bwana vimevuruga watoto wa kike, vingine Bwana vimevuruga watoto wa kiume, vingine vimevuruga hatima zetu. Leo tunaviangusha hivyo vitu. Vingine vimeharibu wasomi wanaosoma kwenye familia yetu, vingine vimeharibu watu wanaookoka. Bwana, tunaleta hayo maeneo mbele za madhabahu yako, tunaharibu sanamu zao, tunaharibu ibada zao, tunaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ajenda ya ulimwengu wa giza, kila ibada, kila sadaka, kila agano, tunaangusha mipango yao kwa jina la Yesu. Huko alikooa, huko alikoolewa, hizo madhabahu, hivyo vitu vya kuzimu, hayo maagano, huo urithi mbaya, hivyo viti ambavyo wamekuwa wakipeana, hizo nguo, tunaharibu kazi za ulimwengu wa giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu katamati zao, tunaharibu mipango yao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, tunasogea mbele za uso wako, ibada hizo zisifanikiwe, makusudi yao yasifanikiwe. Haribu kazi zao, haribu juu watoto wa kiume, haribu watoto wa kike, mipango ya adui inayoharibu watoto wa kike. Bwana, inapofika ratiba ya kuolewa, ratiba ya kuoa, familia hii inapata shida. Tunabomoa kazi za kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kazi hizo za kuzimu hazitastarehe tena kwa jina la Yesu. Tumevuka ng'ambo hii, tumevuka ng'ambo hii, tumevuka ng'ambo hii. Tunaharibu ajenda hizo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu. Bwana, wanatafuta, wanapata vipato, lakini hawaoni wakisogea. Tunasogea mbele za uso wako Jehova Shama, Jehova Mungu uliye hai, uaminifu wako ukadhihirike na nguvu zako, uweza wako, uweza wako, mamlaka yako, heshima yako, enzi yako. Yesu Kristo, mfalme wa falme, tetee mtoto wako, tetee Bwana, tetee Bwana, tetea Bwana, tetea Bwana. Hivi vinavyozima, vinavyoua wanaosoma, vinavyovuruga Bwana hatima ya vijana, Mungu uliye hai, kawaida yoyote chungu, mipango yoyote, iachie maisha yetu, iachie maisha yetu, iachie maisha yetu, iachie maisha yetu. Uaminifu wako ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo. Uaminifu wako ukapite, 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 ukapite Bwana. Nyumba hii ikombolewe, vijana wa kike wakombolewe, vijana wa kiume wakombolewe, vijana wa kiume wakombolewe. Bwana, nyumba hii wanaolewa wakombolewe. Bwana, uzazi ukombolewe kwa jina la Yesu. Tunafukuza kila kazi ya ibada za giza, tunaharibu mipango yao kwa jina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, watu wanaokoka kwenye familia hii wanaopata shida leo, Bwana Mungu uliye uhai, hiyo hizo ibada, hiyo miungu inayozima watu wako, hiyo miungu inayosema sisi ni wenyeji, sisi ni wenyeji, hakuna watakaostawi. Leo tunakuja mbele za uso wako, tunakwenda kinyume na hiyo miungu, tunakwenda kinyume na hizo ibada kwa jina la Yesu.
Wema wako kadhirike, e Bwana, uaminifu wako kaonekane Yesu. Endelea kuombea familia, ikabidhi kwa Bwana, iombee familia yako, iombee familia yako. Kila kitu ambacho sio cha Mungu aliye hai kisisimame, ili watu wanaokoka, ili watu wanaosoma, ili watu wanaoingia kwenye mahusiano waweze kustawi, ili watu waliobeba kitu cha Bwana waweze kustawi. Ombea hiyo familia, ombea ugumu unaokutana nao, watu wanaofanya biashara, wanaofanya kazi. Bwana awastawishe, awastawishe, awafungue, awafungue hao walioweka sanamu zao, walioweka mawe yao na kuchora ibada zao. Leo tunaangusha makusudio yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaleta familia zetu mbele za uso wako, yakawe majira mapya, yakawe majira mapya. E Bwana, mkesha huu kumiliki, utawale wewe, ustawishe wewe tena, ustawishe, ukawe ukombozi kwenye nyumba yetu, ukawe ukombozi. E Bwana, kila anayeamua kusoma akaone ukombozi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiwa mbele za uso wa Mungu, ukiwa mbele za uso wa Mungu, ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yenu, unasema kuna watu wana struggle, wanaookoka wanapata shida sana, wanapata shida sana. Labda wewe ndio umekuwa wa kwanza kwenye familia ya baba yako na mama yako, lakini unasema mtu anayeokoka ni kama vile anasakamwa, anasakamwa, anamuuliza umefanya nini, umefanya nini, umefanya nini? Lakini watu wanaokoka wanaonekana kama hawafai. Vita ni vikali. Kuna watu mpaka wameshaacha wokovu, sio mmoja, sio wawili. Lakini pia unapotazama familia yako, nyumba yenu, unaona watu wanaostawi kibiashara, wanaostawi kiuchumi au kielimu, vita wanavyokutana navyo, vita wanavyokutana navyo, labda wanazima tu, wanasinyaa tu, hakuna kustawi. Unasema natamani Bwana aingilie kati na tutengeneze establishment mpya kwenye familia yetu. Tunapomwabudu Bwana, unataka kuja hapa tumalizie hilo ombi, tupangie kwenye ombi lingine. Njoo hapa mtu wa Mungu, ndio. Sogea tu hapa mbele. Ndio. Ndio, sogea hapa mbele. Cha kutumaini sina ila
Yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
kwake Yesu.
Nasi
Macho yako, funika macho yako mtoto wa Mungu. Mahali ulipo, kuna mtu anasimama hapa kama balozi kwa ajili ya familia yake ipate kukombolewa. Mungu aangushe hizo sanamu, hayo mawe ya kuchora, Mungu ayaondoe hayo yanaozima watu wanaompa Yesu Kristo maisha wasistawi. Hayo. Wewe unasema familia yangu kuokoka ni kazi, ni kazi. Tena sio familia tu, hata ukoo. Nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha kabisa. Wewe unasema ni kazi, ni kazi kweli kweli. Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu. Hizo ibada za giza, hizo ibada, hiyo madhabahu iliyojengwa, hiyo madhabahu inayoua, inayofisha, hiyo madhabahu inayovuruga. Leo kwenye hiyo madhabahu tunatubu kwa ajili ya yule aliyeanzisha hiyo madhabahu. E Bwana, tunaomba rehema. Ndipo tunapoachilia damu ya Yesu kwenye misingi ya hiyo madhabahu na ibada yote iliyofanyika na agano lililosemwa na maneno yaliyotamkiwa watu wanaokoka, maaskari wa kuzimu na wasimamizi wa hiyo madhabahu, leo tunawaangusha, ndio tunawaangusha, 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 tunawaangusha kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kama ambavyo Gideon aliachilia ile damu, aliachilia yule ng'ombe. Tunaachilia damu ya Yesu leo, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inayovuruga maisha ya familia, hiyo madhabahu inayozima watu waliokoka, hiyo madhabahu iachie, iachie, iachie. Tunaharibu kazi zake, ndio inaharibika, inaanguka, inaanguka, haitasimama, haitaendelea. Leo, leo inaanguka, leo inaanguka, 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 inaanguka kwa jina la Yesu. Inaanguka hiyo madhabahu, inaanguka kwa jina la Yesu, inaanguka. Ninahitaji damu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Hiyo madhabahu, hiyo misingi ya hiyo madhabahu, damu ya Yesu ikapite, damu ya agano ikapite, ikapite damu ya Yesu, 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 damu ya agano ikapite, ikabatilishe ibada zozote, maneno yote yaliyotamkwa kwenye hiyo madhabahu, damu ya Yesu ikapite, ikapite, ndiyo inapita, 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 damu ya agano, damu ya mwana kondoo, ndio damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni ukombozi, damu ya Yesu ni kufunguliwa, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo madhabahu inawaachia, achia, achia familia yake, achia. Ni majira mapya, ni majira mapya ya Bwana kutawala, ya Bwana kupewa heshima, ni majira mapya ya Bwana kuabudiwa, ni ya Bwana kustawisha tena shauri lake kwa jina la Yesu. Endelea kuomba majira mapya, endelea kuomba, endelea kuomba mtoto wa Mungu. Majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya, majira mapya, ustawi, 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 ustawi kwa jina la Yesu. Vya Bwana visizime, visizime. Ukurasa mpya. Ninaangusha hizo madhabahu zinazoua cha Bwana, ninaziangusha, ninaziangusha. Achia maisha yake, achia hatua zake kwa jina la Yesu. Achia familia hii, achia nyumba hii kwa jina la Yesu. Mungu, tunaleta familia zetu madhabahuni pako, yakawe majira mapya, majira mapya katika jina la Yesu. Hebu endelea kuombea watu wanaofanya kazi, wanaofanya biashara, wanaosoma, vita mnavyokutana navyo, Mungu aingilie kati hiyo vita. Mungu aingilie kati, awatetee, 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 akutetee. Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu abadilishe maisha ya baba yako, abadilishe maisha ya mama yako. Maagano yoyote ambayo Baba Mungu aliye hai anapoyatazama yampendeze, hayo maagano tunayaangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya agano, damu ya mkombozi, damu ya Yesu Kristo kwenye familia yako, kwenye nyumba yenu, kwenye ukoo wenu, damu ya Yesu. Tunakaribisha damu ya Yesu. Wanaozuiliwa kibiashara, wanaozuiliwa kwenye mahusiano, wanaozuiliwa kwenye uchumi, wanaozuiliwa kwenye viwango vya kuinuliwa, leo hawataendelea kuzuiliwa. Damu ya agano, damu ya mwana kondoo ikapite kwa jina la Yesu. Maisha ya familia yetu, maisha ya nyumba yenu, maisha ya familia hii yakakombolewe tena kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, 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 leo hakuna, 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 hakuna,
Hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu.
hakuna, sema hakuna, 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 imba hakuna, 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 oh hakuna, hakuna, hakuna. Una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana Yesu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana ya hakuna, hakuna, oh hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu, hakuna, hakuna, hakuna kama Yesu.
oh hakuna, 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 hakuna. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza e Bwana. Ukurasa mpya e Bwana, majira mapya kwa mtoto wako kwenye familia hii e Bwana, ukawe ukombozi e Mungu uliye hai, e Bwana mabwana, e mfalme wa wafalme, e Mungu uliye hai, e mfalme wa wafalme. Kuna mtu akisema kwao wameokoka, akisema kwao wameokoka ni tabu, ni tabu. Sogea hapa mbele, mtu wa Mungu. Wewe unasema nikisema nyumbani nimeokoka ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Hata kuna hatari ya kuzuiliwa vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani usiseme kama umeokoka. Njoo hapa niombe na wewe, njoo hapa niombe, njoo hapa niombe. Ndio, ndio. Wewe ambaye unasema nikisema nimeokoka nyumbani ni shida, kwa hiyo nitaficha tu. Njoo hapa tuombe kwa ajili yako. Tuko hapa wote tunaomba kwa ajili yako. Njoo. Na wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha, ndio. Na wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha, hebu nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wako. Wewe ambaye unasema nataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Labda jana hukupata hiyo nafasi, juzi tulipokuwa tunaendelea kupata hiyo nafasi, nasema leo nataka kumpa Yesu Kristo maisha. Kama uko hapa, wengine wote funika macho yako. Ndio, nyosha mkono wako mtu wa Mungu, jambo la pekee hapa. Ndio. Asante kijana, asante dada. Asante, asante, asante. Asante, asante Bwana Yesu. Asante. Mpaka hapo unataka kurudi kwa Yesu. Unasema nataka, kuna mahali nilikuwa na Yesu nimerudi nyuma. Ndio, nataka kuja kwa Yesu. Ndio, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa unaleta watu wako kukujua. Mtoto wako anakukubali wewe. Hebu wewe ulionyosha mkono sema, Bwana Yesu, ninakupa moyo wangu, nisamehe, nioshe kwa damu yako, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Niongoze e Bwana, nisirudi nyuma. E Bwana, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye uzima wa milele. Mimi ni mali yako, ni mtoto wako na mtumishi wako. Niinulie watu sahihi wa kunisaidia. Nibadilishie e Bwana makundi yasiyofaa. Nguvu, umiliki wa madhabahu zozote uniachie kwa jina la Yesu. Mimi ni mali ya Yesu, kwa kusudi la Yesu, kwa ajili ya ufalme wake, katika jina la Yesu.
Amen. Hebu mpigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya watu waliompa Yesu Kristo maisha. Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Vita yoyote, magumu yoyote, tafakari yoyote Bwana, ambayo mtoto wako anapitia, wewe ndio mshindi wetu, ndio tumaini letu. Katika mambo yote tunashinda, tena zaidi ya kushinda. Baba, ukamfungulie ukurasa mpya. Hiyo vita iliyoko, Bwana mshindie. Wewe ni mfalme wa amani, ukamuonyeshe njia, ukamuonyeshe Bwana, jicho lako likimtazama, na mkabidhi kwako. Mungu ukae pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Hebu sema Bwana Yesu. Kanisa sema Bwana Yesu, ninakutazama wewe, ninakutazamia wewe, ninakutegemea wewe. Neema yako ya pekee iwe pamoja nami sasa Bwana, mahali popote ambapo e Bwana talanta niliyo nayo imezimwa, haijazaa, ninakuja mbele zako. Ninajua umeniwekea uwezo wa kuzalisha kupitia talanta. E Bwana, nipe kuijua, nipe kuifanyia kazi, niondolee manunguniko katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninakuja mbele zako, vyovyote ambavyo vimenitokea, vimenizuia, vimenikwamisha, kama ambavyo miba ilipiga mbavu za wale watu, kama ambavyo sindano zilichoma macho yao, Baba nifungue leo katika jina la Yesu. Amen. Ukiwa hapo, sikiliza. Mungu anasema mtakapofika mfanye hivyo na hivyo, aliwaambia. Msipofanya watawachoma na sindano kwenye macho. Ina maana walipokuwa ng'ambo hii walikuwa hawajachomwa, walikuwa wanaelezwa mkienda mkifanya mtakuwa salama, msipofanya macho yenu yatapata shida. Tuko pamoja? Kuna mtu kwenye maisha ya kiroho anasema mimi kuna vitu vya Mungu nilikuwa navipata, kuna amani ya Mungu nilikuwa nayo, kuna maono nilikuwa nayapata, lakini sasa sipati maono. Nipo tu, yani naenda tu, yani kwa kweli mchungaji, miaka inaenda, lakini kuna mahali naona kama nimekwama. Unasema Mungu, mkesha huu wa kumiliki, mkesha huu wa kutawala, mkesha huu wa kustawi, nataka nione mabadiliko vitu vyangu. Mwingine anasema hata ndoto mchungaji nilizokuwa naziota, nilikuwa naona vitu vizuri vya Mungu, nilikuwa naona vitu vizuri, lakini sasa hivi hakuna, hakuna, hakuna. Kumbe kuna vitu Mungu alitaka ufanye, hujafanya, wamekuwahi. Wewe ndio unayejua. Simama mtu wa Mungu, unajijua hicho kitu ninachokisema, kwamba nilivyokuwa sivyo nilivyo sasa. Sio kwamba hujaokoka, umeokoka, lakini kuna hali ya upenyo wa kiroho ulikuwa nao haupo. Ukisikia kuja hapa wakati tunaomba kwa ajili yako, njoo tu. Sisi tutaendelea kuomba. Tutaendelea kuomba. Upenyo wa kiroho umekata. Haukuwa, ulikuwa nao vizuri, lakini kuna vitu sasa hivi haupo ulivyo. Mimi naweza nikasema umeokoka. Kweli wanajua wenzako umeokoka, lakini unasema hapana. Hapana, labda macho yangu yametobolewa. Si kwamba Samsoni alipopata shida kwenye macho alivyomfanyia vile vituko, nguvu zilimwishia jumla. Kuna wakati alikumbuka akasema Mungu, na Mungu aliachilia nguvu, lakini aliachilia nguvu wakati bado macho yametobolewa. Na wewe unasema Mungu, wewe unaweza kuponya, ni zaidi ya kina Samsoni, unaweza kurudishia macho yangu kuona kwangu. Ndio. Mwingine mpaka watu walikuwa wanakuita wewe nabii, lakini sasa hizi hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu. Ulikuwa unasema, watu walikuwa wanakuambia ukiendelea hivi wewe ni mtu mkubwa sana wa Mungu, lakini vitu vimekata. Huwezi kumiliki, huwezi kutawala, huwezi. Yesu anakurejesha kwenye shauri lake. Anakurejesha kwenye shauri lake. Sema kanisa, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Kuna vitu uliweka kwangu, kuna vitu viko kwangu, vitokee sasa. Vingine vimezimwa, vifufuke sasa. Nirejeshewe maisha yangu, nirejeshewe viwango vyangu kwa jina la Yesu. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. E Bwana, mimi ni chombo chako. Tena kwenye Isaya umesema kikali cha kupuria, mimi ni wa thamani. E Bwana, nipovurugwa, nipokuwa butu, macho yangu ya rohoni yalipochomwa sindano, mashambulizi niliyopata, iwe ni kwenye ndoto, vyovyote vilivyokuja vikazima maisha yangu, vyovyote vilivyokuja vikavuruga ujasiri wangu wa kiroho, ninakuja mbele za uso wako Bwana unayefungua, Nifungue tena leo, nifungue tena, pita ndani yangu, madhabahu zozote, ibada zozote, miungu yoyote, mapepo yaniachie, ulimwengu wa giza uniachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba mtu wa Mungu, mwambie Bwana, nifungue wewe, ninakuja mbele za uso wako Baba, nirejeshe, nirejeshe viwango vyangu, ninaomba viwango vyangu, viwango e Bwana vya kukusikia sauti yako, vya kuelekezwa kusudi lako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunanena urejesho, kila kilichoibiwa Mungu tunavunja na kuachilia damu ya Yesu. Kilichoibiwa kirudi, kilichoibiwa kirudi katika jina la Yesu. Ile upofu uliopandwa ndani, e Mungu, tunauchoma, tunautengua, tunaung'oa katika jina la Yesu. Mungu, tunaalika neema yako Roho Mtakatifu, hicho kipawa kilichozimwa, hiyo nguvu iliyozimwa, Bwana tunakuita urejesho, urejesho, urejesho kwa jina la Yesu. Hiyo talanta, hicho kipawa kwa jina la Yesu tunakidai katika jina la Yesu. Ayubu 20 mstari wa 15 inasema amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. E Mungu, tunang'oa, tunamnyang'anya adui alivyoiba vya baba huyo, vya kijana huyo, vya mama huyo, vya binti huyo, vya mtoto huyo, vya mwanafunzi huyo, vya mwanandoa huyo, vya mfanyabiashara huyo, vya mhubiri, vya mwimbaji, kwa jina la Yesu tunarejesha. Wewe adui uliyemeza, uliyeshikilia baraka, vipawa, neema kwa mtu huyo, tunakunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu na uweza ya Roho Mtakatifu ipite kwake sasa, ipite kwake sasa. Tunatangaza mwanzo mpya, tunatangaza new chapter, tunatangaza ukurasa mpya, ukurasa mpya, ukurasa mpya, ukurasa wa kuona tena, ukurasa wa kutabiri tena, ukurasa wa kuimba tena, ukurasa wa kuhubiri tena, ukurasa wa kuongoza tena, ukurasa mpya kwa jina la Yesu. Hilo giza litoke, hilo giza litoke. Hayo mamlaka ulionyang'anywa, Roho Mtakatifu shuka, tembea, rejesha sasa, rejesha kilichoibiwa, rejesha kilichonyakuliwa, rejesha kilichotwaliwa kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakubariki na kukuinua. Hiyo nguvu, hilo jeshi lililoshikilia na kutanda na kuweka giza juu ya mtoto wako huyo, tunatamka nuru, tunatamka mwanga, tunatamka mwanzo mpya, tunatamka neema ya kuteka, tunatamka neema ya kumiliki, tunatamka neema ya kustawi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakuinua na kulibariki jina lako. Wewe ni Mungu uliye hai. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu mimi ni mpya tena. Kipawa, baraka, neema ulioikusudia kwangu, ninakiri ya kwamba naanza upya. Ninarejea kwenye nafasi yangu, ninarejea kwenye kipawa changu. Mungu asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, tunakuadhimisha usiku wa leo, tunakuadhimisha katika makesha haya, tunakubariki kwa sababu Bwana umetenda kwa ajili ya yule, kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Hebu tumwadhimishe Bwana, mshangilie Bwana, mwinue Bwana, mtukuze yeye. Hebu mtukuze strategically, mwambie Bwana asante, umenitendea, unatenda, umefanya katika maisha yangu, sivyo hivyo nilivyokuwa. Bwana umetenda, Bwana umerejesha, Bwana unaonekana kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Kila mmoja amshangilie tena kwa vigeregere na makofi. Amen, amen, amen.